Moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo
Mume wangu, unaenda wapi? Mbona unavaa viatu?
Vipi mume wangu, mbona unavaa viatu? Wewe unajua sheria ya ndoa? Unajua sheria ya ndoa? Mimi sheria tatu nazijua za ndoa. Kwanza, cha kwanza unatakiwa kwanza umjali mume wako. Cha pili umtii mume wako na uzingatie vitu vyote. Lakini cha ajabu kuanzia saa 4 mpaka saa hizi unaosha vyombo, tutafikiri vyombo unaosha vya nyumba nzima.
Mimi namalizia kuosha vyombo nikapike.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye chaneli yetu.
Sitaki kusikia hizo habari zako. Hizo vyombo unaosha kuanzia saa ngapi? Huko tu barakala kuosha mijombo, tukuosha mijombo. Ehe. Ni mtu umekuwa mtu ambaye hata ueleweki. Eti sasa hivi wewe hapa unaniuliza wewe kama nani? Kama ungekuwa kwa nini ungeniuliza mbona hujala?
Lakini mume wangu, mbona mimi nakuzingatia yote?
Unanizingatia nini? Tena usitaki kunitibua sasa nitakupuliza wewe, alafu nione mbaya naona umenisahau wewe. Sana. Wewe kaa tu hapo usubirie ule tu. Niache nikapambane na maisha yangu.
Mume wangu.
tamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa yule? Fimbo pekee yangu siwezi, naumia mwili mzima. Oe.
Unajua Shela, utakaso wa nafsi yangu nimesafishwa mifereji ya moyo wangu.
Unamaanisha nini?
Mimi uchawi nataka niuache.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu nafanya kazi na yule bibi, lakini inanitia ugumu kwenye maisha yangu.
Ina maana wewe tangu umeingia pale ukujua kama kile unachokifanya ni kibaya au unatafuta matatizo wewe? Na ulivyotoka huko nyumbani mguu wako ukasema naenda kumwambia fulani hivi. Umekifikiria hicho unachotegemea kukiongea uniambie mimi?
Walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo, ikiwa wanakwenda nawe wanarudi
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye chaneli yetu.
uzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa yule? Fimbo pekee yangu siwezi, naumia mwili mzima. Oe, fimbo, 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 wanichapa na kunizika hai bila kaburi.
Ninachokifanya, hata wazazi wangu wamefariki, lakini hawapendezwi kwa kitu ambacho ninakifanya.
Niwe kwanza unanichekesha. Na endapo ungesikikwa, yaani wewe sidhani kama asubuhi ungeiona.
Nakwambia hivi, mimi uchawi siutaki tena. Nimeshauacha kuanzia leo.
Utasemaje hutaki wewe? Wewe una matatizo gani? Ushaingia ni ngumu kutoka. Tutaenda wote mpaka mwisho. Hivyo unafikiria kirahisi rahisi hivyo? Sasa sikia. Hiyo kauli yako kuanzia leo na sasa iwe mwisho. Na endapo utairudia itafikisha kwa wakubwa. Niangalie hivyo hivyo. Muone kwanza macho yake. Teuzi.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye chaneli yetu.
Teuzi.
Kwa hisia ya maneno yao walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo, ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Kuchapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe.
Hivi shemeji, hivi uliwahi kukaa ukatafakari uzuri wa maisha yako ya baadaye kwamba msingi wake ni sasa?
Sijawahi shemeji.
Sasa inabidi utafakari, kwa sababu kama hujaweka msingi mzuri kwenye maisha yako hauwezi kufika mbali. Mungu anasema kwamba nyumba na mali ni urithi ambao mtu anaweza akapewa na babake. Nyumba na mali ni urithi ambao anaweza kupewa mtu na babake, lakini mke mwenye busara anapatikana kwa Bwana. Inamaanisha kwamba unapoishi kwa sasa, upo kwenye ndoa, wewe ni mke wa mtu, jaribu kuishi kwa hekima na busara, kwa sababu hakuna maisha ya ndoa ambayo yamenyooka namna hii. Ndoa ina misukosuko. Maisha unayoishi na mume wako, wewe ukiwa kama mwanamke, yeye ni kichwa cha familia, ni kichwa cha nyumba, lakini wewe unatakiwa uishi kwa busara zaidi.
Tulieni hivyo hivyo. Tulieni hivyo hivyo nilivyowakuta.